Karibu, mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa habari, uchambuzi na mambo mbalimbali kupitia hapa Mandai TV. Kurejesha kwa nguvu. Kupungua kwa kiwango cha homoni za kujamiana kwa mwanaume ama kwa mwanamke ni moja ya chanzo cha kupungua kwa hamu ya kufanya ngono. Umri si chanzo pekee kinasababisha tatizo la upungufu wa homoni. Zifuatazo ni sababu zinazochangia kutokufanya mazoezi ya viungo: lishe yenye kiwango kidogo cha matunda, mboga mboga na mbegu, sumu hasa tumbaku na pombe, fadhaiko, upungufu wa uzalishaji wa upotevu wa homoni muhimu kwa maisha ya ndoa. Kwa bahati nzuri, vipo vyakula vyenye uwezo wa kusisimua pia huzalisha homoni. Vyakula kama vile komamanga na makaa. Matokeo yake yatakuwa bora zaidi kwa kuachana na sababu zilizotajwa hapo juu. Kulingana na utafiti wa matumizi ya kila siku ya juisi ya komamanga kwa majuma mawili huongeza kiwango cha testosterone kwa zaidi ya asilimia 24. Huleta uchangamfu na hisia za utimilifu wa mwili. Katika juisi za kurejesha nguvu, mbali na komamanga, kuna zingine juisi kama maka, passion ambazo harufu yake kali huamsha hisia ya kufanya mapenzi. Jinsi ya kufanya: komamanga moja, sawa, matunda mawili ya passion, kijiko kimoja cha chai cha unga wa maka, mbadala wake ni mbegu za maboga zilizosagwa. Weka kwenye blender, ongeza mbegu za komamanga ama passion na maji kidogo. Zichanganye mpaka upate rojorojo laini. Zipitishe kwenye chujio, ongeza maka. Ukishafanya hivyo unakunywa. Kufanya hivyo kunaweza kuleta hali nzuri ya kufanya mapenzi na kuwa vizuri zaidi. Mimi naitwa Kiawike JR kupitia hapa pa Mandai.